Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ebana, mambo vipi? Of course ni ile time ya kusanuka na mimi msanuzi wako Miss Dagam right here, and guess what? Wahenga walisemaga kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi fahamu kabisa kwamba lipo njiani laja. Wakaongeza pia kimya kingi kinakujaga na mshindo mkuu, na hii ndio ambacho tunakiona kutoka kwa msanii mlimbwende mrembo kutoka industry ya Bongo Movie, namzungumzia Jacqueline Massawe Wolper. So guess what? Baada ya kimya kirefu sana na zile rumors kwamba siku hizi Jacqueline Wolper kama amekuwa anavaa madira madira na nguo fulani pana hivi, kuna kitu gani ambacho anakificha? So mashabiki wakawa na guess labda pengine ana ujauzito, lakini mwenyewe mara kadhaa amewahi kukiri kabisa na kukataa kata kata kwamba hana ujauzito. Lakini leo kila kitu kimekuwa wazi mara baada ya mwenza wake ambaye ni Rich Mitindo, mfanyabiashara huyu, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo inamuonesha yeye, yani Rich Mitindo, lakini Jacqueline Wolper akiwa na tumbo kubwa kabisa ambalo linaashiria ujauzito, ambapo kwa wale ambao ni wataalamu wa haya mambo wenye uzoefu ni kama wanatabiri tu siku kadhaa hivi zimesalia, mawiki kadhaa, Jacqueline Wolper atajifungua. Lakini kitu kizuri zaidi ama good news ni kwamba kwenye hiyo picha pia kuna baby chair ambayo imepambwa na nguo fulani hivi za blue na nguo zingine za mtoto. So kile ambacho kinajionyesha ama kinaashiria kwamba Rich Mitindo na Jacqueline Wolper wana expect a baby boy. So hebu tupige makofi mengi sana kwa nani? Kwa Rich Mitindo jamani. Rich Mitindo anahitaji pongezi kubwa sana kwa sababu tunafahamu Jacqueline Wolper ni superstar, ametokea mbali, amekuwa na mahusiano mengi na masuperstar Harmonize, tunasikia pia Simba alipita kule, lakini hatimaye amekuja kutulia kwa Rich Mitindo na wanaenda kutengeneza familia. So pia Rich Mitindo ameonekana akiwa na furaha sana, anaonekana amefurahia sana hili jambo, amefurahia sana kuwa baba kijacho au vipi, baba kijacho mtarajiwa, bado hajajifungua. Kwa hiyo ni baba kijacho mtarajiwa. So amefurahi sana na ameonyesha furaha yake kupitia caption ambayo ameiandika, ule ujumbe ambao ameuandika chini ya picha hiyo. Nitakusomea kile ambacho Rich Mitindo amekiandika ili tuende sawa, uone namna gani ambavyo kuwa baba sio kitu cha mchezo mchezo. So Rich Mitindo ameandika, sijui nieleze vipi furaha yangu, ila ni wakati mzuri sana na sitasahau kamwe kwenye maisha yangu. Jamani, katika maisha yangu sijawahi kuwa na furaha na upendo kamili kama ilivyokuwa wakati huu. Niseme na kupenda kuliko kitu chochote katika ulimwengu huu. Ilikuwa ndoto yangu kuwa na familia na sasa inatimia. Kwa hili nitakushukuru milele na kupenda sana Jackie wangu. Na nitampenda mwanangu sana sababu umembeba mwanangu ndani yako. Na kwa hili nitakuwa baba bora, mwaminifu kwako na mwenye upendo, na nitakuwepo na nyie milele. Huo ndio ujumbe wa Rich Mitindo kwenda kwa Jacqueline Wolper. Oh my God, kiukweli kabisa ni ujumbe fulani mzuri mzito mpaka nimesisimkwa. Hivi hamna mtu yote ambaye yuko free huko na mimi amtumie ujumbe wote jamani? Hamna mtu ambaye yuko free eh? Yaani mpaka naona wivu. Yote kwa yote, sisi kama The Minute TV tunawapongeza sana, lakini zaidi tunamuombea Jacqueline Wolper ajifungue salama, na and of course tutaendelea kuletea updates zote ambazo zitaendelea kutoka kwenye familia hii ambayo inatarajia kupata mtoto wa kiume. So kwa wewe ambaye bado hauja subscribe The Minutes TV, fanya kama una subscribe alafu bonyeza alama ya kitufe ama kengele ili info yoyote ambayo inakuja uwe wa kwanza kusanuka nayo. They call me Mr. Com aka msanuaji wako. Till next time, bye bye.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.